Bunge power. Amujuku nyodhe. Mujuku nyodhe.
Timne.
Mujuku nduke.
Nduke.
Nduke. Karibu sana. Karibu. Kazi kwako. Nyodhe, nyodhe.
Hapana kik umak gigo bwana.
Haya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, rais wa Bunge la Mwananchi, na mimi nataka kusema hivi. Jana niliudhika sana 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 nikiona kiongozi ambayo amesaidiwa na wana Homa Bay Suba Caroli Omondi akisema kwamba wamezika ODM.
Wachne.
Na ni wazimu huyo.
Nataka kuambia Caroli Omondi, wewe ni wazimu. Wewe kama unataka kuenda kusimama, enda usimame Kiambu kwa Uhuru Kenyatta.
Igodi.
Wabiro lawe.
ODM iko, ODM iko na governors, ODM iko na MCA, ODM iko na party leader ambaye ni Daktari Oburu Odinga.
O piny malo kacha.
ODM iko na chairperson ambaye ni Gladys Nyasuna Nyawang'aya.
Wachne gi Homa Bay.
So nataka kuambia Mheshimiwa Caroli Omondi, Caroli Omondi, pesa ya CDF ya Suba iko wapi?
Simba madhako. Dhi. Ochamo dhoge mit.
Pesa ya CDF kwako hakuna barabara, mwenye kutengenezea barabara ni Mheshimiwa John Mbadi. Weka mbunge uko linda mwananchi. Unalinda mwananchi gani kama kwako Suba huwezi linda wananchi wa Suba?
Linda meno ya Yesu Lord.
Kama wewe mbunge huwezi tuambie pesa ya CDF watoto wangapi unaosomesha? Then uko hauna aibu. Sisi Wajaluo tuwache chama chetu ya ODM tufuate chama ya Jubilee ambayo imekufa.
Oh, eh.
Mbona hatuwezi danganywa ndugu yangu.
Atuendegi.
Haki angai.
Caroli Omondi, ni nyinyi mlihusika kuibia Raila Odinga kura na Uhuru Kenyatta.
Wachne jakuogni gi dhok mamit.
Ni nyinyi. Hamwezi saliti chama chetu ya ODM. Hamwezi saliti jamii yetu ya Wajaluo kwa sababu mambo ya Jubilee.
Wachne.
Jubilee ni chama Uhuru Kenyatta, resign kwa ODM, enda kwa Jubilee, uende kwa Gatundu.
Karoli lunyi.
Yaani baadhi ya wetu Wajaluo wamekuwa peti.
Eh.
Ati Uhuru wamechukua bunge wawili Wajaluo, wamechukua gavana moja. Sasa wanaona kwa sisi ni wajinga, hata tuna akili, tunafuata hao bwana, hatuwezi kufuata hao watu watatu.
Haiwezekani.
Hatuwezi. Mimi nataka kuuliza watu wa Suba, mbunge wenu Caroli Omondi, barabara haipo Suba, mvua ikinyesha magari zinakwama, bata analinda mwananchi.
Caroline. Caroline bado anatangatanga.
Pesa iko kwa serikali. Uhuru Kenyatta amekuwa rais miaka 10. Kwa nini hakupiga lami kwenu Suba? Kwa nini? Sasa Uhuru Kenyatta amekununua kama wale wanadada wa Koinange.
Caroline.
Unarandaranda, unatuambia ati ODM imeisha, ati umezika ODM.
Nani?
ODM iko na tunasimama na ODM imara. Wacha hii mchezo yako mheshimiwa mbunge. Wewe kama umenunuliwa kama wale wanadada wa Koinange sawa. Enda ukiendanga. Lakini kuona kiti ya ubunge kule Homa Bay
Ni ngumu.
Tawe.
itakuwa kama kuenda mbinguni na baskeli mheshimiwa.
Tawe.
Hey.
Heshimu party ya ODM.
Kabisa.
Heshimu chama cha ODM.
Kabisa.
Oburu Oginga.
ODM ikiisha, so resign. Tuende by election. So resign.
Uone vile unanyorosha.
Sani.
Kwa nini bado unakula mshahara jina ODM? Caroli Omondi, tuheshimiane.
Caroline.
Wewe ni kiongozi wetu, but mambo ya sasa ujinga ya kutuambia ODM imeisha. Imeisha na bado unakulia. So resign kwa ODM. Tuende by election ushinde hiyo chama yenye iko ambayo uko nayo.
Eh.
Linda Mwananchi ni chombo ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Linda meno.
Wamejaribu Jubilee na Matiang'i imekufa. Sasa wamechukua Linda Mwananchi waone kama itakuwa mbinu mbadala. Simameni kama mwanaume kama Gachagua. Hata mimi nikipiga Gachagua, lakini amejenga chama chake.
Kabisa.
Kabisa.
Amejenga chama.
Yes.
Uhuru Kenyatta amependa starehe, Matiang'i starehe.
Pombe tu.
Sasa chama itasimama?
Haiwezi.
Haiwezi. So wanataka kutumia Linda Mwananchi ati Linda Mwananchi chombo cha Uhuru Kenyatta. Wacheni ufala my friend.
Hiyo ikufa kitu.
Kueni imara kama Gachagua kwa chama yake, kama Gachagua. Akitoka anatoka na DCP yake. Hiyo ni hoteli yake anakulia.
Yes.
But Uhuru Kenyatta anataka kutumia wengine ndio watudanganye. Hakuna kitu kama hiyo tunakubali.
Tawe.
Ya hatuwezi kubali.
Ai.
Jambo ya pili, James Bob Orengo, wakili.
Ai. Satani asiaya.
Miaka 78 bado unataka kurudisha Mjaluo kwa maandamano governor.
Hey.
Haiwezekani.
Yawa.
78.
Watho
Hey.
Yaani Mungu amekupea miaka yako kawaida,
moromo, ok watho kendo.
Gi miaka go te.
amekupea bonus 18 years.
Wadagi.
Bado unasema ati unataka kurudi barabara, ati Linda Mwananchi.
Ok watho kendo. Ai.
Hey.
Wadagi. Ok watho kendo.
Nataka niulize wafuasi ya Governor James Orengo, kwa sababu wengi wao hawajui pesa Ambao gavana huyu anapokea kila mwaka.
E gin ka.
Hawajui.
Wajui kabisa.
Ukipata wafuasi wa James Orengo Linda Mwananchi, uliza gavana huyu wenu anapeanga pesa ngapi? Hajui.
Ajui.
Ajui.
Wacha niwalimishe. James Bob Orengo kila mwaka anapokea 6.6 billion
Hey!
Bilioni.
plus addition 1 billion plus 800 ushuru ya Siaya inakuja pesa ngapi?
Hey!
7.8 billion.
Alafu Siaya bado ni
Hey!
Siaya ni kichaka, hakuna barabara, hakuna maendeleo,
Muchari.
National Game Park.
wafanyabiashara hawana sitima, hakuna chochote inaweza sababu Siaya.
Hata roundabout.
But governor analinda mwananchi. Governor analinda tumbo yake,
Analinda meno.
Ana dance leader.
analinda tumbo yake. Governor analinda tumbo yake.
Hiyo ni kudance tu Rengo.
My friend, Mheshimiwa Governor, huwezi kutudanganya.
Analinda.
7.8 billion ya wanasiaya haionekani mahali popote. Hiyo pesa governor amechukua goons zingine hapa Nairobi.
Utarudisha.
Hao goons na hao watu ambao ni wanakwaya ndio wanarandaranda.
Wenye wana meno.
Kila rally 40,000. Hebu sikia pesa inalipwa wa Siaya. Kila mtu ambao Orengo anatoa hapa Nairobi 40 40 40 40 40 40 40.
Wewe jakuo.
Thousand ya Kenya. Thief.
But mwananchi wa Siaya County anataka dawa, dawa hakuna. Pesa ya dawa Orengo amechukua, analipa naye goons wa Nairobi.
Analala kwa nyumba ya nyasi.
Hey!
Pesa ya Siaya Orengo amechukua, anafanya naye mobilization ya Linda Mwananchi.
Kabisa.
Ukienda hospitali unakufa kwa sababu dawa hakuna. Nurses wako mgomo, wafanyakazi mgomo, madaktari mgomo,
Hey.
Orengo mielo inda.
walimu mgomo.
Robo chwade.
But governor amechukua 7.8 billion anafanya naye rally ya Linda Mwananchi, analipa naye watu wa Nairobi ndio waende kujaza rally.
Kudanso Mungu nyaka bwana.
Maguni.
Saa hii governor amejaza, ako na basi kama hii hapa Nairobi, anabeba watu Nairobi, kila rally hiyo basi inabeba watu.
Hey.
Hiyo ni pesa ya nani? Wanasiaya. Uweze chukua 40,000 ulipe watu zaidi watu 2,000 utoe Nairobi hadi wajaze rally yenu, na ni pesa ya Siaya.
Ya mtu mmoja. Hey. Hey.
Pesa ya Siaya inapotea kwa Linda Mwananchi. James Bob Orengo analipa watu.
Orengo dhigo.
Wanasiaya, mukiona governor mukimbise,
Mbio.
Kabisa.
arudishe pesa yenu.
Giwang' mokunyore.
Pesa yenu iko hapa Nairobi. Jana walikuwa wapi? Taita Taveta. Amebeba watu 2,000.
Orengo lunyi.
Kila mtu 40 40 40 40,000 40,000 plus kuwea gari.
Josiaya to tho.
Na nyumba kuna nyumbani.
Hiyo ni pesa nini? Pesa Siaya. Ukienda Siaya maendeleo hakuna. But governor analinda tumbo yake na gusu wa Nairobi.
Na meno yote.
Bwana wangu kudanganyana. Mimi Orengo hawezi kunidanganya.
Kama give direct.
Ati Orengo ni party leader wangu. Ati sijui de facto, sijui de facto, sijui de facto. De facto gani? My friend, akina Orengo ni watu ambao wamesaidiwa na Raila Odinga. 2027 tupate nini kwa debe?
Wabiro.
Kama utashinda tupate nini kwa debe?
Hawezi.
Siaya, mkipata Orengo, mkimbize kama gari ya miraa.
Mbio.
Mpaka mabuchari.
Paka na panya.
Pesa yenu iko hapa Nairobi. Kila rally Orengo anatumia 10 million kila rally.
Hey.
Hiyo ni pesa wana Siaya. Kila rally Orengo anatumia pesa Siaya 10 million, 10 million, 10 million. Hiyo ni pesa wa nani? Na wana Siaya. Then wewe uko hapa unaambiwa ati wana Siaya watu hakuna maendeleo, barabara hakuna, maji hakuna, dawa hakuna, wafanyakazi wa mgomo, but governor analinda goons wa Nairobi.
Hey.
Hatutakubali
Hatuna kubali siasa kama hiyo, my friend. Mheshimiwa Governor, mimi siwezi kukutukana, but heshimu wakazi, watu ambao walikupigia kura Siaya, heshimu hao wana Siaya.
Kabisa.
Hiyo hatunakubali, my friend.
kabisa.
Then tuko na vijana wa Jaluo hawajui hata pesa governor anapokea pesa ngapi. Ukiuliza governor wako unampenda, anapokea pesa hajui.
Ajui.
Governor kama sijui party leader, party leader, party leader ya miti
Kanisa ya nyumba yake.
ama party leader ya punda ama ya ndege. My friend, hakuna mtu mjinga.
Mimi ya mnyama.
Sisi ni two term na maendeleo, si two term ya sycophant, two term ya
Kabisa.
Yes,
maendeleo.
Eh.
kabisa.
Ya tatu, nataka kuomba sana watu wa Mlima Kenya, sisi hatuna vita na nyinyi, hatuna vita. Tuko na vita na Gachagua peke yake, hatuna shida na Mkikuyu yoyote, hatuna.
Kabisa jaduong' no.
Therefore, wakati imefika nyinyi pia mrudishe mkono kwa Mheshimiwa Maina Njenga.
Hey. Kabisa.
Huyo ndio
Maina Njenga amesimama na nyinyi.
Hey.
Maina Njenga amepigwa juu ya Mkikuyu.
Kabisa.
Pesa.
Gachagua amepigwa wapi juu ya Mkikuyu?
Hakuna.
Hakuna.
Ah, kuna mahali amepigwa.
Hakuna.
Hakuna.
Amaishikwa.
Hakuna.
Hakuna.
Amaiteswa
Hakuna.
Hakuna.
na Maina
Hey, huyu ameteswa sana.
Ameteswa sana.
juu ya Mkikuyu. Then saa hii wanataka blackmail Maina. Maina ndio kiongozi wa Mlima Kenya. Gachagua tujui, Gachagua rudi kwa Rift Valley. Wache mchezo my friend.
Akayajui kwao.
Wewe si wa Mlima Kenya.
Anasumbua ndugu yake kabisa.
Rudi to Rift Valley malikuwa. Enda Rift Valley.
Hey!
Mount Kenya ni Mheshimiwa Chairman Bishop Ambassador Maina Njenga.
Hata sura inakubali.
Kabisa.
Huyo ndio Mau Mau, huyo ndio Mau Mau original.
Eh.
Kabisa.
Kikuyu Mau Mau original.
Hata sura inakubali. Eh.
Jambo la mwisho, nataka kuomba watu wa Karachuonyo constituency 2027,
Hey. Homa Bay.
Yes.
Kabisa.
huyu mbunge wenu amekula tu bure.
Eh?
Hatuwezi kuambia pesa CDF inaenda wapi. 200 million. Adipo, tafadhali.
Nyumbani.
Tafadhali Adipo. Tafadhali umekula CDF ya kutosha.
Rest in peace.
Odipo. Hey.
Nataka kuomba sana watu wa Karachuonyo. Chagueni Mheshimiwa Abogo Wuon Dola.
Hey. Wachnegi.
Kabisa. Nyumbani.
Chagueni Abogo Wuon Dola.
Abogo.
Saa hii sio mbunge Aboge, saa hii Aboge saa hii. Watoto 50,
Mwondola.
Hey.
watoto 50 wanasoma,
Chiemo gi nyinge.
Kwa jina yake.
wanakula, wanakunywa na jina yake.
Hey. Hey. Hey.
Na afya mzuri.
Dipo dhi dala koso ok dhi? Dhi dala koso ok dhi?
Dhiga, jaduong' dhi. Dhiga.
Vidala.
Mapema asubuhi.
Okay.
Tuchague Aboge Wuon Dola.
Kabisa, mano ng'ama wang'eyo.
Huwezi kuwa mbunge na CDF hakuna mtu anasomeshwa nayo. Huwezi kuwa mbunge na kuna Kenya una mimi sijawahi ona hata Adipo akizungumza kwa parliament. Sijawahi. Maybe aitwe kwa Ramogi Radio, Ramogi TV. Hapo ndiye anajua. Hata rally simuoni. Maendeleo hakuna. Karachuonyo chaguni Aboge Wuon Dola.
Wuon dola,
Huyo ndio mwenye maendeleo.
Huyu sasa.
nyathi manyuolo pesa gokinyi.
Abo.
Huyo ndio mwenye maendeleo.
Hey.
Jambo ya tano, Homa Bay County kuna waziri wa fedha anaitwa Solomon Obiero.
Ehe. Hey.
Baada ya Wanga akimaliza 10 ni Solomon, kwa sababu kazi ambayo anachapa Homa Bay, huyu ndio waziri ambaye anajituma, hana corruption, hana anglo yoyote.
Hey.
Video.
Mheshimiwa Solomon Obiero.
Naweza kushikanisha niweke live.
Piny oyieri.
Baada ya Gladys Wanga akimaliza 10 yake ni Solomon, kwa
Ndio nilikuwa nafanya.
Wai.
sababu kazi ambayo anafanya nitamfuata.
Kabisa.
Tunataka viongozi ambao wanasimama na wananchi, sio viongozi wanasimama na viongozi wa hizi. Hana corruption.
Etc.
Nyathi ler.
Mheshimiwa Solomon Obiero, the next governor Wanga akimaliza ofisi.
Nyathi ler ka pamba. Ehe.
Wanasaidia na mama.
Ah.
Lazima tuchague viongozi ambao wanaweza jituma kwa niaba yetu, si viongozi wanajituma kwa niaba yao.
Kabisa. Mwenye anajenga muchari Siaya.
Solomon ndio the next. Wanga akimaliza anachukua shukani, kwa sababu tunataka uongozi ya kujenga, uongozi ya kupeleka mbele. Tunataka wale ambao wanajituma. Ya mwisho nataka niseme tena hivi,
Nimezoea.
Eh.
tulikuwa na seneta mchapakazi, mzee ambaye anasaidia His Excellency William Ruto kazi,
Mkono. Kushika na simu na mkono.
Eh.
mzee ambaye ana control 47 county, Mheshimiwa Osman, kiongozi ambaye anatoka maeneo ya North Eastern, ya kwamba shughuli ya Mheshimiwa Osman ni kusaidia Mheshimiwa Rais kupanga nchi ili taifa la Kenya ipangwe miradi isonge mbele, kwa sababu Osman wao ndio wanachora kabila ambao walisahaulika, akina Osman ndio wanashughulika nayo.
Kabisa. Hey. Hey. Hey.
Jamii ya Somalia, Wakisii, Waluhya, Wajaluo, Wapwani,
We, hey. Wachnegi.
Hapo hapo.
Wamasai, Mheshimiwa Osman anashughulika ni wapate maendeleo chini ya broad based government, chini ya Mheshimiwa William Ruto. Therefore, wale ambao wanasaidia William Ruto tutasukumana moja kwa maendeleo.
Kabisa.
Asante sana, Mungu abariki. Osman mbele.